Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Biidhnillahi al-karim, kwa muda huu mchache tulionao nitazungumzia limadha tazawaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akthar min arba'a zawjat. Tutazungumzia na kujaribu kuchanganua ni kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam alioa wake zaidi ya wanne, wakati Waislamu wao wameruhusiwa kuoa wanne tu, zaidi ya hapo imekatazwa. Lakini tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alioa takriban wake 15, ambapo tutawabainisha hao wake 15, na pia tutachanganua kwa uchache ilikuwaje Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa na umri wa miaka 50 akamuoa Aisha aliyekuwa na miaka 7, msichana wa miaka 7. Ni kwa nini? Sababu hiyo ndio imekuwa sehemu ya wanaotafuta kuukejeli Uislamu, ndio mlango wanaotumia kupitia hapo, wakishangazwa kwamba Mtume Muhammad mbona alioa wake wengi na kufikia kuoa mpaka msichana wa miaka 7. Alikuwa ni mtu aina gani huyu? Kwa hivyo wanatafuta vitu kama hivi ili kuutia Uislamu kana kwamba au kumchafulia Mtume sallallahu alaihi wasallam hulka yake. Kwa hivyo ndio maana nimependelea nibainishe hili katika njia ya muhtasar. Wajua, katika utaratibu wa dini ya Kiislamu ni kwamba Waislamu wameamrishwa waoane, yani kuoana kupo, na imekatazwa Muislamu kujiketia tu bila kujitafutia mme au kujitafutia mke, hataki kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la ruhbana fil Islam, hakuna uruhbani katika Uislamu. Uruhbani ikiwa ni wanawake wanaitwa mabikira, hakuna ubikira katika Uislamu, na katika wanaume hakuna uruhbani. Ubikira ni ile hali ya mwanamke kukaa tangia alipozaliwa mpaka anakufa, anazeeka, haolewi, huitwa bikira. Ubikira huo ni katika sehemu ya mafundisho ya dini fulani, masista ambao hao wasema wanamuiga Maryam al-Batula, Maryam al-Batul, Bikira Maria. Kwa Nao kwa kuwa Maryam al-Batul yeye hakuolewa akabaki hivyo, hivyo nao wanaishi kama yeye. Ukija katika upande wa wanaume, wapo pia wanaosema wao hawaoi, unaitwa uruhbani. Sio katika sheria ya Mungu hiyo ya kwamba Mungu alisema msioe. Ni jambo ambalo Mayahudi wenyewe ndilo walilolianzisha hilo, kama Allah alivyoeleza katika Qur'an, wa rahbaniyatan ibtada'uha, na uruhbani waliouzusha wao wenyewe. Ma katabna alayhi, sikuwaandikia mimi hilo ya kwamba pawepo na watu wasioe eti wanalinda nyumba za ibada, wakisema wanajifananisha na Nabii Isa kwa kuwa hakuoa, kwa hiyo nao wanabaki kama yeye. Kwa hivyo Qur'ani inapinga hilo ya kwamba swala hili halimo katika dini, na badala yake kwamba Waislamu wamehamasishwa kuoa kwa lengo kubwa kuijaza dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, tanakahu takthuru, tanakahu takthuru, uaeni ili muwe wengi duniani. Fa inni ubahim bikumul umam yawm alqiyama, mimi nataka kujigamba siku ya kiyama kwa kuwa na umma mkubwa. Waneni nyinyi Waislamu muwe wengi. Na hili ndilo tatizo tulieleza wiki iliyopita ya kwamba Uislamu umeonekana unaongezeka, idadi ya Waislamu inazidi kuwa nyingi. Wakakadiria wenye sensa ya kwamba ikifika mwaka wa 2050 na 100 Waislamu ndio watakaokuwa wengi. Ilipoangaliwa ni nini? Ni kwa sababu dini ya Kiislamu imewahamasisha Waislamu waoane, wazaane kwa wingi. Kwa hiyo matokeo ni kwamba Waislamu idadi yao inazidi kuwa nyingi kubwa, kwa sababu wanaoana. Mwanamume mmoja anakuwa na wake wanne, wake wanne wanamzalia watoto wanne, na yule anayekuwa na mmoja anazaa mtoto mmoja. Kwa hivyo kwa maandikio ni kwamba Waislamu watazidi kuwa wengi, na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotaka. Kwa swala la kuoa ni swala limependekezwa. Laana Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amemlani mwanamume anayesema sitaki kuoa mimi, na mwanamke anayesema sitaki kuolewa. Sasa mkuja kufanya nini hapa duniani? Tuchukulie Adam na Hawa wangelisema hivyo, dunia ingelijazwa na nini? Ndio maana wanastahiki laana, kwa sababu wanaenda kinyume na matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka. Ili aya nyingi zinaonesha kwamba watu waoane, alafu inafikia wakati eti mtu asema mimi sioi, mimi sitaki kuolewa. Hujakamilika, uko nusu. Sasa kuhusu swala la kuoa, hata dini imeweka mikakati maalum. Kuna watu hao ni lazima waoe, wasipooa watapata dhambi. Alafu kuna watu hao ni inapendekezwa, si lazima, inapendekezwa waoe. Alafu kuna kundi lingine hilo inachukiza, sio haramu, Lakini inachukiza wao kuoa, ni afadhali wasioe wabaki hivyo. Alafu kundi lingine ni haramu wao kuoa, wakioa wanapata dhambi. Kwa hiyo kuna wakati kuoa kunakuwa ni lazim, ni wajib. Kuna wakati inakuwa ni mustahab, inapendekezwa. Kuna wakati ambayo ni sunna. Kuna wakati inakuwa ni makruh, inachukiza kuoa, na kuna wakati inakuwa ni haramu mtu kuoa. Kuoa kunakuwa ni lazima pindi wakati mtu atakuwa ana uwezo wa kuoa, uwezo wa kifedha, uwezo wa kiafya, basi na pia ikawa hawezi kumiliki shahawa yake, matamanio yake hawezi. Asipofanya hivyo anaweza akaingia katika uzinzi. Basi hapa inakuwa kuoa kwake ni lazima, maadamu ushakuwa na uwezo wa kifedha, wa kiafya, na pia inahofiwa unaweza ukaingia katika haramu, basi hapo unalazimika, ni lazima wewe kuoa. Inakuwa inapendekezwa pale mtu anapokuwa ana uwezo wa kifedha, wa kimwili, lakini anaweza kumiliki shahawa yake, yani haiwezi ikampelekea yeye kuingia katika haramu. Sasa hapo inapendekezwa, ni sunna kwake kuoa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati, kuoa ni katika mwenendo wangu mimi Mtume. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule ataki kufata mwenendo wangu wa kuoa basi si katika mimi, yani bimaana huyo mwekeni mbali na Uislamu. Kwa hiyo anapendekezwa mtu huyu kuoa, ingawa anaweza akamiliki nguvu zake, shahawa yake. Kuoa kunaweza kuwa ni makruh pindi tu mtu atakuwa hana uwezo wa kifedha, yeye hana uwezo wa kumsimamia mke, kumlisha. Sasa waoleani kama sio makruh. Kwa hivyo inaambiwa kwanza atafute fedha za kuweza kuoa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya ma'shara shabab man istata'a minkumul ba'a, enyi vijana, yule aliye na uwezo. Kwa hiyo mtu kama hana uwezo inakuwa kuoa kwake ni makruh, na ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu hivyo. Wanaoa kisha baadaye wanashindwa kumiliki ile ndoa sababu walikuwa hawana uwezo. Alafu ndoa inaweza ikawa ni haramu. Kuoa kwa mtu kunaweza kuwa ni haramu, hafai kuoa, abaki hivyo alivyo, ikiwa hana nguvu za ndoa, ana matatizo ya kimwili. Kwa mfano, hana uume, uume ulikatika. Haya, huyu atakuwa anaolea nini? Au mwanamke naye sehemu zake ziliziba, alizaliwa hivi, ana tundu tu ndogo. Sasa kuoa kwake ni haramu, asiolewe wala asioe. Alafu kuna wanadamu wengine wanaitwa khuntha almushkila. Khuntha, makhuntha, huntha wako sampuli mbili. Khuntha kwanza ni mwanadamu aliyezaliwa akiwa na sehemu mbili zote, ana utupu wa mwanamke na ana utupu wa mwanamume, amezaliwa ana tupu mbili. Sasa wako sampuli mbili, kuna yule ambaye ni khuntha, lakini tupu moja ndiyo inafanya kazi, nyingine ni kama kitu kimewekwa tu, haifanyi kazi. Huyo anaitwa khuntha.
Kwa hivyo huonekana sura yake ya mwanamume, lakini ana maziwa kama ya mwanamke. Sasa itaangaliwa mtu huyu amelemea sehemu gani. Kama amelemea sehemu ya mwanamke, basi atakuwa mwanamke. Hii ikiwa sehemu yake moja haifanyi kazi, moja ndio yafanya kazi. Kwa hivyo itaangaliwa, ikiwa amelemea katika mwanamke atakuwa mwanamke, ikiwa imelemea katika mwanamume atakuwa mwanamume. Alafu kuna khuntha almushkila. Khuntha almushkila ni yule ambaye zote zinafanya kazi, anaweza akazaa na anaweza akazalisha. Yeye ni mwanamke na yeye ni mwanamume, ambapo wanasema ni nadra sana kuweza kupata mwanadamu kama huyu. Yaani katika watu 100 labda anaweza akapatikana mmoja, ni nadra. Wanazuoni walimuita khuntha almushkila, khuntha aliye na matatizo, kwa sababu ana mushkila huyu, atawekwa katika kundi lipi? Akiangaliwa ni mwanamume, akiangaliwa ni mwanamke. Ni khuntha anayeleta matatizo katika masala fulani ya kidini. Inapokuja katika mfano mirathi, atarithi vipi huyu? Sababu dini ya Kiislamu imemwekea mwanamume fungu lake maalum, mwanamke ana fungu lake. Sasa huyu ni mwanamke na ni mwanamume. Ukitoka huko, haya tumweke wapi msikitini anapokuja kuswali? Akaswali na wanawake huko au aswali na wanaume? Aswali wapi wakati yeye ni mwanamume na ni mwanamke? Je, anaweza akaswalisha? Sasa ina mushkila hapo, halijibiki swali hapo. Kwa hiyo wanazuoni kusema huyu ana mushkila, hatujui tumweke katika, je, avae nguo za kike au za kiume? Au leo labda avae za kiume kesho avae za kike. Ndio maana akaitwa khuntha almushkila. Sasa huyu haowi wala haolewi, akioa ni haramu, atakuwa anafanyaje? Sasa hayo ndio mafungu ya watu katika dini walioambiwa kuoa kwao ni haramu. Kuna wengine kuoa kwao ni makruh, wengine ni wajibu, wengine ni sunna. Kwa hiyo swala la kuoa lipo. Tuje tuangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye alioa wake 15, kisha wakarasmishwa wake 11 na wawili wakawa ni vijakazi, vitwana vile. Kwa hivyo 11 ongeza wawili wanakuwa 13. Alafu kuna wake wawili wa 14 na 15 Mtume aliwaoa lakini hakuwaingilia, akawaacha. Kwa hivyo ndio maana wanazuoni huwa hawawahesabu ni katika wake zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo msije mkashangaa, mbona twasikia ni 11 alafu hapo kwa sema 15. 11 ni wale aliowaoa akawaingilia rasmi, kwa hivyo ni wakeze rasmi. Alafu wawili walikuwa ni vijakazi, ma malakat alyamin, tutaeleza. Wawili walikuwa ni vijakazi, alafu hawa wawili wengine, mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa mwanamke yule, ikafika wakati Mtume ataka kumwingilia, Mtume akaona dosari fulani katika utupu wa mwanamke yule, ambapo ilikuwa ni matatizo fulani.
Mtume alipoona hali ile akamwambia mwanamke yule, ilhaqi bi ahlik, nenda kwenu, nenda kwenu. Ni mambo hutokezea wakati mwingine unaweza ukaoa mwanamke, tuliwahi kubainisha kuna maradhi labda au kuna mahulka, maumbile fulani ya mwanamke, umemuoa kumbe sehemu yake ya siri ina matatizo fulani hivi, kuna ratqa, kuna karna. Sasa jambo ambalo linaweza likakukosesha raha ya maingiliano. Kwa hiyo uambiwe kwamba ukae naye hivyo hivyo kwa kuwa eti umeoana. Kwa mfano umeoa mwanamke, baadaye mmeenda kupima ikapatikana kumbe ana ukimwi, utasema ataendelea naye hivi? Unaruhusiwa bana, ni kweli nilikuwa nimekuoa, lakini sasa imedhihirika kumbe una hili na hili. Sasa ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia yule mwanamke, nenda. Kwa hivyo anahesabiwa ni katika wakeze, lakini hakuingiliwa, ndio maana hawamuorodheshi mwanamke yule. Mwingine naye Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemuoa, ndio siku ya mwanzo hiyo, eti mwanamke yule amwambia Mtume, sasa ndio wako kitandani wataka kuingilia, mwanamke yule amwambia Mtume, a'udhu bika, ninajikinga kwako, ninajikinga kwako. Kwa sababu hili neno limeelezwa ya kwamba yani kana kwamba ima mwanamke yule aogopa au siwezi mimi. Mtume akamwambia basi nenda, a'udhu billahi mink. Akamwambia Mtume hivi, najikinga kwa Mungu na wewe. Mtume akamwambia hakika umejikinga kwa mkubwa, nenda. Kwa hivyo haisabiki ni katika wakeze, Mtume hakumwingilia. Kwa hiyo wakabaki wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio 11, na wale wawili walikuwa ni vijakazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hao ndio wakeze ambao ni 11, ukiongeza na vijakazi viwili wanakuwa ni 13. Lakini imekuwa ni gumzo, kwa nini akaoa 13? Alikuwa ni mtu wa aina gani? Lakini kumbe wale wanaosema hivi ni watu ambao hawajasoma historia ya mitume. Wao wanaona ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio wa mwanzo kuoa wake wenza au zaidi ya wanne. Allah katika Qur'ani asema, walaqad arsalna rusulan min qablik waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Ewe Muhammad, hakika mimi Mungu zamani nilituma mitume kabla yako wengi tu, waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, nikawajalia walikuwa na wake na watoto. Waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya, nikawajalia mitume hao walikuwa na wake na watoto. Ukiangalia Nabii Allahi Daudi, David, yeye alikuwa na wake 9. Katika riwaya nyingine alikuwa na wake 8. Katika mafundisho ya Kibible haya, huyo ni Nabii Daudi alikuwa na wake 9. Katika mafundisho ya riwaya za Kiislamu alikuwa na wake 99 Daudi, 99 wake 99. Haya, tupilia mbali Daudi, soma historia ya Nabii Suleiman. Nabii Suleiman, Solomon, alikuwa na wake wangapi? Katika mafundisho ya dini ya Kiislamu inamwelezea Nabii Solomon, Suleimani alikuwa na wake 100. Wakati ukisoma Bible, Suleimani alikuwa na wake 1000. 1000. 700 walikuwa ni wakeze, alafu 300 ni vijakazi. Mtume alikuwa na vijakazi wawili, Suleimani alikuwa na vijakazi 300. Sasa niambie, wake imeandikwa wake 100,000, 1000. 700 ni wake zake, 300 ni vijakazi. Wewe usifananishe watu wa zamani na wa sasa. Unajua wewe mke mmoja tu anakutosha labda, lakini mwenzako, hebu niambie, ana wake 1000. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja anamzungumzia Nabii Suleimani. Sasa riwaya zinagongana hapo, wengine wanasema ni Daudi, wengine wanasema Suleimani, ya kwamba alisema Suleimani ambaye katika mafundisho ya dini ya Kiislamu ya kwamba alikuwa na wake 100. Suleimani aliwahi kusema siku moja, la atufanna leila, hadithi sahihi, la atufanna leila, usiku wa leo nitawazungukia wake zangu wote, nitawaingilia wake zangu wote. Yani awaingilie wake zake wote, wake 100, alafu wote watapata mimba kwa siku moja, kisha wanizalie watoto 100 vijana nitakaowatoa kwenda kupigana jihadi dhidi ya makafiri. Walam yastathni, wala hakusema insha Allah. Sasa wewe niambie, wake 100 kwa usiku mmoja. Kwa watu wa zamani nguvu zao sio kama zetu. Raundi moja ushachoka wewe, unatafuta booster zile ambapo unajidhuru huko. Unaona watu sasa, kuna madawa yamekuwa yanatengezwa, dawa za kuongeza nguvu za dawa. Mimi katika kusoma kwangu nimesoma nikapata kujua, msidanganyike na madawa hayo, yanakuharibuni nguvu za kiume. Sababu dawa hizo mnapotumia hizo, baadaye itakuwa hamwezi isipokuwa kwa dawa. Kwa hivyo wasema hakuna dawa za nguvu za kiume, hakuna. Mtu aboreshe vyakula anavyokula tu, ale vyakula vya kujenga afya, vya kujenga nguvu za kiume, sio madawa. Sasa Suleimani alikuwa atumia madawa gani? Akawaingilia wakeze 100 kwa usiku mmoja. Falam ta'ti minhunna, na hakuna mwanamke yeyote kati yao aliyemletea mtoto wa kiume, isipokuwa mwanamke mmoja akamzalia kitu kama mtu hivi, si mtu, sio pande pande hivi, laitwa jasada, kama mwili hivi. Na hii ndio kauli ya Allah asema, walaqad fatanna Suleimana wa alqaina ala kursiyihi jasada, hakika nilimpatia mtihani Nabii Suleimani. Allah alimpatia mtihani kwa sababu malengo yake yalikuwa mazuri, ataka apate watoto 100. Allah akampatia mtihani, sio unalolitaka wewe.
Wa alqaina ala kursiyihi jasada, tukaeka katika kiti chake kitu kama mwili. Kwa hivyo hakuwa kama mtoto aliyokamilika maumbile. Huyo ni Suleimani, alioa wake 100. Katika mafundisho ya vitabu vya Kristo vinaeleza alikuwa na wake 1700 walikuwa ni wake zake rasmi, alafu 300 walikuwa ni vijakazi. Nabii Ibrahim alikuwa na wake wangapi? Alikuwa na wake wane Nabii Ibrahim. Mmoja anaitwa Sara, mwingine anaitwa Hajara, mwingine anaitwa Kantura, mwingine anaitwa Hajun. Hawa ni wake zake Ibrahim, wake wanne. Unajua wakati mwingine dini nyingine zinashangaa Waislamu, mbona hao Waislamu wanaoa wanne, wasome historia ya mitume kule nyuma. Sio swala ambalo limeanzishwa na Waislamu. Mitume wengi walikuwa hivi. Ukija kumwangalia Musa, naye alikuwa na wake wanne. Njoo mwangalia Yakubu. Yakubu alikuwa na wake wangapi? Yakubu alikuwa na Raheli, alikuwa na Lea, akawa na Balha na Zulfa, wake zake Yakobo. Alikuwa na wake wane waliomzalia watoto 12 na mitume wengine mbalimbali. Kwa hiyo mitume wale walikuwa na wake zaidi ya mmoja. Kwa hivyo si ajabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kuoa wanawake wale zaidi ya mmoja, kwani mitume kabla yake walikuwa wakioa hivyo.